Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Karibu kwenye kipindi chetu cha Dawati la Uongozi ambacho huwa kinakujia kwenye TV yetu ya Joy Gospel, na siku ni Ijumaa kuanzia saa 3, lakini pia huwa kinarejewa siku ya Jumanne saa 3, na wakati mwingine katikati hapo pia huwa kinarejewa. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kusupport Joy Gospel TV. Ni matumaini yangu ya kwamba unabarikiwa. Sasa katika somo letu la leo ambalo linaitwa kufanikiwa na kustawi katika huduma. Kufanikiwa na kustawi katika huduma, nataka nisome mstari mmoja tu kutoka kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Yoshua 1:8 inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Tuombe. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya upendo wako. Tazama sana wakati huu tunajikabidhi mikononi mwako tunapokwenda kujifunza. Roho Mtakatifu, tusaidie kuweza kuelewa, tusaidie tuweze kuamini, lakini tusaidie tukayatendee kazi maneno haya ili yakatufae katika maisha yetu ya kiroho, katika utumishi wetu na hata katika maisha yetu ya kila siku, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. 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 Unaona, Mungu katika kitabu hiki cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 anamwahidi au anamtabiria Yoshua mambo mawili makubwa. Kwanza anamwambia juu ya kufanikiwa katika njia yake. Na neno njia lina maana katika maisha yake, katika mapito yake. Mungu anamwahidi au anamtabiria ya kwamba aende na kufanikiwa katika njia yake. Lakini jambo la pili, haishii tu hapo, anasema na ukastawi. Maana kuna kufanikiwa na kustawi. Kuna watu wamefanikiwa lakini hawajastawi. Unaona? Kwa hiyo kuna kufanikiwa na kustawi, yani kudumu katika hayo mafanikio au ku keep on growing, kuendelea kukua katika hayo mafanikio ambayo Mungu amekujalia kuwa nayo. Unaona? Sasa tafsiri yetu sisi ya mafanikio siku hizi inaweza isiwe sawasawa na tafsiri ya kibiblia, kwa sababu kwetu sisi ukisikia mchungaji fulani amefanikiwa, tunawaza ana nyumba kubwa, tunawaza ana gari kubwa la kisasa, tunawaza ana fedha nyingi, tunawaza ana kanisa labda kubwa, na kwetu sisi ukubwa tunatafsiri juu ya idadi ya watu. Sasa hayo sio mabaya, lakini ukweli hayatoi taswira sahihi ya mafanikio ya kiroho. Unaona? Kwa sababu mafanikio ya kiroho hususan ya kiutumishi ninayozungumza hapa ni pale mtu amelitambua kusudi la Mungu na kulitimiza. Let me repeat again, naomba nirudie. Mafanikio ambayo Mungu anamuhusisha nayo Yoshua ilikuwa kwanza ni kutambua kusudi la Mungu, lakini mbili, kulitimiza hilo kusudi la Mungu. Ukilitambua kusudi la Mungu katika huduma yako, ukilitambua kusudi la Mungu katika maisha yako na ukalitimiza, unakuwa umefanikiwa kwa mtazamo wa kibiblia. Injili ya Yohana sura ya 4 tunapata taarifa ya wanafunzi wanamwangalia Yesu amefanya kazi kutwa nzima, halafu wanamhurumia, wanamwendea, wanamwambia, Bwana, si uende ukale. Unajua. Sasa Yesu aliwajibuje? Akawaambia, ninacho chakula. Unaona? Ninacho chakula ambacho ninyi hamkijui. Sasa wanafunzi ukisoma pale walikuwa wanahojiana, baadaye wakakaa pembeni wakasema inawezekana kuna mtu alimletea chakula. Lakini Yesu akataka sasa kuwafafanulia hicho chakula anachozungumza ni nini. Sikiliza Yohana sura ya 4 mstari wa 34 anasemaje? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, Niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Unaona neno chakula hapa kinawakilisha shauku, kinawakilisha nia ile ya ndani. Ni kama anawaambia nimekuja kwa ajili ya kusudi la Baba na shabaha yangu, shauku yangu nikalikamilishe, ndipo nitakuwa nimefanikiwa. Unaona? Sasa of course Yesu hakuacha majumba, hakuacha farasi, hakuacha kondoo, maana ndio ilikuwa mafanikio wakati ule, dhahabu. Unaona? Hakuacha. Na ninaomba nisisitize na nirudie tena, sisemi ya kwamba vitu hivyo ni vibaya. Sipingi juu ya mafanikio ya kweli hata katika maisha haya ya kawaida. Mungu akakufanikishe uwe na nyumba, Mungu akakufanikishe uwe na gari, Mungu akakufanikishe uwe na mashamba. Lakini hivyo vitu vikisimama peke yake havitoi tafsiri sahihi au ya jumla ya mafanikio ya kibiblia. Na ndio maana Yesu hakuwa navyo hivyo. Lakini unaona pale msalabani anasemaje? Imekwisha. Alitumia neno la Kigiriki tetelestai, likiwa lina maana mbili. Moja, kazi nimeimaliza au nimetimiza kusudi, mission has been accomplished. Wagiriki walitumia neno hilo wakati pale maaskari wametumwa kwenye mission, wanaporudi wanapiga saluti wanasema tetelestai, wakiwa na maana ya kwamba kazi uliyotutuma tumeimaliza, mission has been accomplished. Kwa hiyo alikuwa anaripoti kwa Baba ya kwamba lile kusudi la kumkomboa mwanadamu limekamilika. Lakini jambo la pili, neno hili tetelestai lilikuwa lina maana ya manunuzi yamefanyika. Na hapo tulikuwa tunazungumzia, walikuwa wanazungumzia manunuzi ya biashara kubwa. Unaona, watu wana discuss, wanaongea, baadaye mauziano yakifanyika ndipo neno hilo linapigwa tetelestai, ya kwamba a deal has been reached, makubaliano ya mauziano yamefanyika. Kuanzia sasa kiwanda hiki ni mali ya huyu, kuanzia sasa kampuni hii ni mali ya huyu. Yesu alipokuwa anasema tetelestai, moja, imekwisha, alikuwa na maana ya kwamba Mungu, kusudi ambalo ulinipa nimelikamilisha. Na kusudi lenyewe lilikuwa ni nini? Ni kumkomboa mwanadamu, ni kuleta malipo ya ukombozi, yamekamilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona mafanikio tunayozungumza hapa kwa utumishi, tuna maana kulijua kusudi la Mungu na kulikamilisha. Haya mambo mengine my friends, ya majumba, magari, fedha, hivi kwa Mungu ni vitu vya kawaida sana. Na of course hata watu wa dunia wanavyo na wengine wanavyo kutuzidi. Kwa hiyo si kipimo pekee cha mafanikio ya utumishi wa kiroho. Unaona? Kwa hiyo unaona, ndio maana Mungu hata kabla ya kumwambia ukastawi, ukafanikiwe, anaanza na nini? Anaanza na kumweleza kusudi. Sikiliza mstari ule wa kwanza na wa pili sura ya kwanza. Yoshua 1 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Unaona, wakati sisi mara nyingi tunakimbilia ahadi za Mungu kabla ya kuangalia kusudi la Mungu maishani mwetu. Naomba nirudie, mara nyingi tunavutiwa sana na ahadi za Mungu. Utainuliwa, utakuwa kichwa, hamtakuwa mikia, hamtakopesha na kadhalika na kadhalika. Lakini tunasahau kuangalia kusudi la Mungu, kwa sababu kila ahadi sio tu ina condition, lakini huwa ina kusudi la Mungu ndani yake. Mungu anapomwambia Ibrahimu ya kwamba nitakubariki, anapomwambia Ibrahimu ya kwamba utakuwa taifa, una uzao wako utabarikiwa, unaona kusudi lake ilikuwa ni nini? Anasema ili wewe uwe baraka, kupitia wewe mataifa. Unaona, hilo ndio kusudi la Mungu ambalo linabeba sasa hizo ahadi.
Ni kama vile ukipashu, ukitafuta hilo kusudi, na hizo ahadi zinakwenda pamoja nawe. Kwa hiyo unaona Mungu anamwambia Yoshua kusudi lake, mtumishi wangu Musa amekufa, lakini haina maana kazi ya Mungu imekufa. Haina maana ya kwamba ndio mwisho wa kusudi langu la kumkomboa, la kuwakomboa wana wa Israeli kutoka Misri na kuingia kwenye nchi ya ahadi. Unaona? Kwa hiyo ninakuchagua wewe, ninakupa hilo kusudi. Unaona? Baada ya hilo kusudi ndipo tunasoma sura ya kwanza mstari wa 3. Ndipo tunaona sasa ahadi, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Sikiza mstari wa 5. Hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Kwa hiyo unaona Mungu baada ya kumpa kusudi anampa ahadi ya kwamba kila zitakapokanyaga nyayo zako, nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Halafu pia anamwambia hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitapungukiwa wala sitakuacha. Unaona? Kwa hiyo unaona Mungu anaanza na nini? Anaanza na kusudi. And then ahadi kwamba kila utakapokanyaga nimewapa. Sasa kuna wakati huwa tunasoma haya maandiko na kuyatafsiri nje ya muktadha. Yaani tunayatafsiri bila kuzingatia context au muktadha. Kwa hiyo watu wengine wanaweza kufikiri hili ni neno linalotupa warranty wa kwenda kukanyaga mashamba ya watu na kudai ya kwamba ni yetu. No, hili neno halikuwa na maana hiyo. Sikiliza tena mstari ule wa tatu, mstari wa 3, sura ya kwanza mstari wa 3. Anasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi. Halafu huwa tunaishia hapo, hatusomi ile sehemu ya pili. Anasema kama nilivyomwapia Musa. Oh, si tu kila mahali. Pale ambapo nilimwapia Musa, pale ambapo mimi nilisema mwende mkikanyaga, I have already given it you, nimeshatoa tayari kwenu. Na ndio maana unaona mstari wa 4, listen to me guys, mstari wa 4 anafafanua. Anasema tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Okay, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Ninazungumza sana na watumishi wa Mungu vijana, ndio mzigo wangu ambao Mungu amenipa, na ninaamini ya kwamba at least kuna wawili watatu ambao wanajengeka. Nimepata feedbacks nyingi kutoka kwa wachungaji vijana ambao wanasema, mzee, Mungu akubariki sana na asanteni sana kwa ajili ya hiyo feedback. Sasa nataka niseme na ninyi very serious ya kwamba utumishi hautupi uhalali wa kuvuka mipaka na kuanza kudai mali za watu, mashamba yao, magari yao. No. Mimi naongea sana na washirika. Sasa mmoja alikuwa analalamika Dar es Salaam, kuna mchungaji fulani huko anatoka mikoani, akifika Dar es Salaam analazimisha apewe gari na wenyewe wana wasiwasi kwamba pengine hata hajui kuendesha vizuri mjini. You see, unaona vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo kuwa mchungaji hakunipi uhalali kumiliki au kudai. Yaani unakuta mtu mwingine anamwambia mshirika wake, anamwambia sasa wewe unakuwaje na magari mawili, mimi mchungaji wako sina hata moja. Hii si sawa sawa. Hata kama anayo 10 ni ya kwake. Kama Mungu hajasema naye akupe moja, don't push. Usisukume. Wewe kama unataka jambo lolote, mdai yeye aliyekuita. Huyo jamaa mwenye magari hajakuita my friend. Mungu ndio amekuita, na kwa sababu hiyo unaweza ukamuomba yeye. Sasa kama Mungu atamtumia huyo mtu, ni yeye mwenyewe Mungu, lakini usi push. Unaona? Hasemi tu mkakanyage kila mahali pawe ni penu. Anasema pale ambapo nilimwapia Musa. Na unaona mstari wa 4 anafafanua, na sehemu ya mwisho Anasema na hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Unaona? Kwa hiyo maana yake ni nini? Listen to me my friend. Tukilibeba kusudi la Mungu tunaweza kuwa na hakika. Tukilibeba kusudi la Mungu tunaweza kuwa na hakika juu ya ahadi za Mungu. Oh, let me repeat again. Tukilibeba kusudi la Mungu tuna uhakika wa matamko sasa yale. Unajua ni kama Mungu anamwambia hivi, anamwambia Yoshua, kama utalibeba kusudi langu, pale utakapokanyaga nimekupa sawa sawa na mipaka niliyowapa. Ukilibeba kusudi langu, hakuna mtu anayeweza kusimama mbele yako, kwa maana ya kushindana na wewe. Ukilibeba kusudi langu, nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa na Musa ambaye alibeba kusudi langu, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Ukilibeba kusudi langu, sitakuacha wala sitakupungukia. Unaona, ukiona yale magari yanayobeba fedha si mazuri sana, hayapendezi, lakini my friend, yanavyolindwa. Why? Kwa sababu ndani yake kuna kitu cha thamani. Mungu anapokulinda wewe, anaponilinda mimi, sio tu ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Mara nyingi huwa ni kwa sababu umelibeba kusudi la Mungu. Oh my goodness. Unajua, kama ungepata nafasi ungemuuliza yule punda ambaye alikuwa amembeba Yesu, kabla ya kumbeba Yesu, wakati ambeba Yesu na baada ya kumaliza kumbeba Yesu, ungemuuliza angekwambia ya kwamba kabla sijambeba Yesu maisha yangu alikuwa napigwa, nabebeshwa mizigo mizito, you see. Lakini alipokuja Yesu ambaye yeye mwenyewe anasemaje? Anasema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Anasema siku nilipombeba nikaona kuna wepesi fulani. Siku nilipombeba nikashangaa kanga zinatandikwa barabarani. Atakwambia punda, siku nilipombeba Yesu nikashangaa nyimbo zinaimbwa. Lakini niligundua ya kwamba kumbe zile nyimbo sikuwa naimbiwa mimi. Nikagundua baadaye ya kwamba kumbe hata zile kanga sikuwa natandikiwa mimi. Siku Yesu alipotoka mgongoni mwangu, siku nilipoacha kumbeba Yesu, nikajikuta nimerudi kwenye maisha yale yale, kwenye tabu ile ile, kwenye mizigo ile ile, kwenye kupigwa na kusukumwa. Ukilibeba shauri la Mungu, Mungu si tu atakutunza kwa ajili ya wewe, anatunza shauri lake, anatunza hicho ulichobeba. Uthamani wetu my friend hautokani na fedha tulizonazo, hautokani na majumba tulionayo. Uthamani wetu unatokana na tumembeba Yesu, tumelibeba shauri la Mungu. Na kabla tujaendelea, naomba unoti kitu kuhusu Yoshua. Huyu Yoshua huyu ambaye sasa analibeba kusudi la Mungu. Yoshua ambaye Mungu anamwambia kila utakapokanyaga nimekupa. Yoshua ambaye Mungu anamwambia hivi, hakuna atakayeweza kusimama na wewe. Maana yake ya kwamba hakuna atakayekushinda. Sio kwa siku kadhaa, anasema maisha yako yote. Huyu Yoshua ambaye Mungu anamwambia nitakuwa pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia. Huyu Yoshua, sijui kama unajua ya kwamba kabla ya haya yote alikuwa tu mtumishi. Tena neno linalotumika pale la Kiebrania, sitaki tuende huko ndani, lilikuwa linaonyesha ya kwamba alikuwa ni mtu anayefanya kazi tu. Yaani kwa sasa hivi tungesema ni kama houseboy, mjakazi wa Musa. Ndivyo neno la Kiebrania linalotumika pale linapotaja utumishi wa Musa. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa 27 na 28, listen, sikiza maneno yanayosema pale. Na hii ilitokea baada ya wakati wa Musa. Ghafla hapo kwenye kambi yao watu wengine wakaanza kutabiri. Na walipoanza kutabiri, watu wawili Eldad na Medad wakakimbia, kama unafahamu hiyo story, wakakimbia mpaka kwa Musa. Wakasema hivi, Musa, kuna watu bwana wanafanya nini? Wanatabiri. Soma sasa mstari wa 27, Hesabu 11:27 inasema, mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa, akasema Eldadi na Medadi wanatoa unabii kambini.
Hawa waliokuwa wanatabiri ni Medad na Eldad. Naomba rudie tena. Kijana mmoja akawasikia Eldad na Medad wanatabiri, wanatoa unabii. Akakimbia kwa Musa. Musa, nimeona watu wengine nao wanafanya kama unavyofanya wewe. Sisi tunajua wewe tu ndio nabii. Mbona hao nao wanatabiri? Mbona hao nao wanajaribu kufanya lile ambalo wewe unalifanya? Sasa sikiza mstari wa 28, Yoshua anatajwa kama nani? Anasema Yoshua mwana wa Nuni, mtumishi wa Musa. Mtumishi wa Musa. Ndilo neno tunalolipata hapo la Kiebrania ambalo lilikuwa lina maana ya mjakazi, mtu anaye ni kama houseboy kwa sasa. Mtumishi wa Musa tangu ujana wake. Akajibu. Wakati wale jamaa wanakuja kusema, huyu kijana anasema, mzee Musa, Medadi na Eldadi na wenyewe nao wanatabiri. Yoshua mtumishi wa Musa tangu ujana wake, yeye ndiye akajibu akasema, bwana wangu Musa, uwakataze. Wewe tu ndio nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakataze. Unajua hatuna muda wa kuzungumzia hili kwa sababu ukweli sio somo lenyewe. Ni kwamba Musa akamwambiaje? Akamwambia Yoshua, unaona? Akamwambia, je, unaona wivu kwa ajili yangu? Unaona? Je, unaona wivu kwa ajili yangu? Yaani ni kama vile alikuwa anamwambia, yani wewe unaona uchungu kwamba kwa nini watu wengine wanafanya kitu ambacho nilipaswa kufanya mimi. Musa akamwambia hivi, mimi ningetamani watu wote watabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio hizi huduma zetu ambazo unaona ni one man show. Mmoja tu ndiye anakemea mapepo, mmoja tu ndiye anatabiri tangu asubuhi mpaka jioni, ni yeye, January to December ni yeye. Akiondoka kanisa ama linafungwa ama wanaweka CD. No. Musa anasema I wish, ningetamani kila mmoja awe anatabiri. Unaona? Kwa hiyo andiko letu la msingi linasemaje? Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Unaona? Kufanikiwa na kustawi katika huduma. Siri ya kufanikiwa na kustawi katika huduma. Tumeona Mungu anamwambia Musa mambo mawili, utafanikiwa katika njia zako na utastawi. Unaona? Sasa siri ya kufanikiwa na kustawi, listen to me. Unaona inajengwa katika neno. Yoshua anapokea neno. Mungu anatamka neno. Unaona? Na neno la Mungu lina power ya kuumba. Kuna watu wanasema maneno yetu unajua yanaumba. Kuna ukweli ndani yake, lakini ukweli huu unabidi ufafanuliwe. Yaani si kweli kwamba neno langu mimi nikisema kitu kinakwenda kutokea. Kama hivyo si tungekuwa tunasema tu hela ziingie benki. Yaani ningekuwa najitamkia tangu asubuhi milioni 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 milioni. Unaona? Lakini unaona neno linaumba kwa namna gani? Sisi linaumba kwa kutusukuma kwenda, linakuwa ni kama mpango unaojipangia. Ni kama ukisema mimi ninatamani niwe tajiri. Unaona? Na nataka niwe mwenye mafanikio. Nataka ni mtu aliye juu. Lakini huishii hapo kwa sababu neno lako wewe halina power ile ya kiungu. Listen to me, hata Mungu alipoumba ni kwamba alikaa akaumba hiyo kwenye ufahamu wake. Akasema natamani niwe na dunia na iwe hivi na hivi. And then akatamka. Na ile neno likaenda lika accomplish, likakamilisha. Mimi na wewe my friend, huwezi kukaa hapa ukasema huko jikoni huo ugali. No. Ile dhamira ya kutaka kuwa na ugali inakusukuma. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Inakusukuma sasa kujua unga uko wapi, maji yako wapi. Yaani inakusukuma kwenye kutafuta. Na ndio maana tunatakiwa tujitamkie mema ili tupambane kuyatafuta hayo mema. Sio tu mtu anakuambia eti Ukijitamkia nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri, nitakuwa tajiri, utakuwa tajiri kwa kujitamkia. Mbona tungejitamkia? Amna ungefanya kazi, my friend. Watu ungeokoka tu, afu kisha okoka unajitamkia tayari kila kitu kinatokea. Kwa hiyo unaona, tunaposema neno linaumba, maana yake ni hiyo. Unaona ya kwamba utatafuta kulifanya lile ambalo umelidhamiria ndani ya moyo wako, kwa sababu mtu huwa anasema kile kilicho ndani ya moyo wake na hutekeleza kile kilicho ndani ya moyo wake, alichodhamiria ndani ya moyo wake. Unaona? Kwa hiyo maneno yanaumba kwa namna hiyo. Ni lazima tuwe na uwezo wa kufafanua. Watumishi wa Mungu, tunaposema maneno haya tuyafafanue ili watu waelewe, kwa sababu vinginevyo watu watakuwa wanajitamkia tu, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, mimi ni tajiri, na bado wako pale pale. Unaona? Nina nyumba, nina nyumba, nina nyumba, nina nyumba, na bado wako pale pale. Unaona? Lakini ukweli hayo maneno ukitamka, ukaweka mipango, ukaweka mikakati, yanakwenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo nataka tuangalie mambo matatu juu ya neno la Mungu kwa Yoshua ili tujifunze kanuni za msingi sana, kwamba ili tufanikiwe na kustawi lazima tupokee neno la Mungu ambalo kwanza neno hilo huwa ni neno linakuja kwetu kibinafsi, ni very personal, ni neno binafsi la Mungu. Ninaposema neno binafsi la Mungu, maana yake ni kwamba Mungu hapitii kwa mtu mwingine kusema na wewe katika mambo makubwa yanayohusu maisha yako. Mimi nawaambia ni ukweli, vijana wa siku hizi, watumishi wa Mungu, washirika wenzangu, ukikutana na watu ambao wanataka kukwambia Mungu amesema nao wao kuhusu mambo makubwa yanayohusu maisha yako wewe, mimi nakuomba fikiri mara mbili kabla hujaamua. Kuna kijana mmoja hapo kanisani kwetu alitokeaga nabii akaja. Sasa unajua hawa manabii wakiona wewe mchungaji umewastukia, wanakwenda kwa washirika, na ili apokelewe anakuja na hiyo, nina ujumbe wako kutoka kwa Mungu, kana kwamba wewe umegombana na Mungu. Unaona, kana kwamba wewe umegombana na nani? Na Mungu. Yeye ndio ana haki ya kuongea na Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo akamwambia, akaondoka kwangu akaenda kwa vijana, mtu na mkewe, akamwambia Mungu amesema na mimi mtakuwa na huduma kubwa sana, lakini inabidi mjidhabihu. Nilikuja kugundua baadaye, baada ya kuwa wamepigwa pesa nyingi sana. You see, wamepigwa hela nyingi sana. Listen my friend, mtu anayekuja anakuambia nina ujumbe wako kutoka kwa Mungu, fikiria mara ngapi? Mara mbili. Jiulize, kwani mimi nina shida gani na Mungu hata asiongee na mimi? Ha? Kwani nimegombana naye nini hata Mungu asiongee na mimi? Si kwamba Mungu haongei kupitia watu, anaongea kupitia watu mara nyingi. Listen to me, na hii ni jambo la ndani, na kama ufahamu wako wa kiroho ni mdogo unaweza usilipokee. Mungu ataongea na wewe kuhusu mimi, kuthibitisha mara nyingi sana, kuthibitisha lile ambalo tayari Mungu alisema na mimi moyoni mwangu. It is just a confirmation. No. Ulishawahi kuwaza jambo halafu unakwenda kanisani unaona linahubiriwa halafu unasema wow, ni kama mchungaji ameongea na mimi. Ile ni nini? Confirmation, uthibitisho tu wa lile ambalo tayari Mungu kama baba yako aliongea na wewe. Serious. Ikifikia mahali unaona Mungu hawezi kuongea na wewe katika mambo mazito yanayohusu maisha yako mpaka aongee na mtu mwingine, angalia kuna shida gani kati yako na Mungu, kwa sababu Mungu ni baba, my friend. Na kama ni baba anaongea na mtoto wake. Mimi sihitaji kwenda kwa mtu mwingine kuongea na mtoto wangu. Ukiona nakwenda kuomba mtu mwingine, naomba niongee na mwanangu, tayari kuna shida kati yangu na huyo mtoto. But kama hakuna shida, ninaongea naye direct, moja kwa moja. Ndio maana tunaona Mungu anakuja kwa Yoshua moja kwa moja, anamwambia nina kusudi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama angelikuwa na shida na yeye, asingeongea na yeye moja kwa moja. Unafahamu habari ya Daudi alipokuwa amefanya dhambi, nini kilitokea? Mungu hakuongea naye. Mungu alikuwa anaongea na Daudi mara nyingi sana, lakini Daudi alipofanya dhambi, Mungu hakuongea naye. Kwa sababu gani? Dhambi huwa inapofusha, dhambi huwa inakata mawasiliano.
Lakini kwa sababu Mungu bado alikuwa anampenda Daudi, akaenda kuongea kupitia Nathan. Lakini si kwamba Mungu alikuwa haongei na Daudi. Unafahamu wakati wa mzee Eli, Biblia inasema Eli alikuwa mtumishi mzuri sana, lakini baadaye watoto wake wakamkosesha, unaona, wakawa wanafanya mpaka uzinifu ndani ya hekalu, you see? Wakawa wanachukua sadaka zile dhabihu zinazotolewa wanazifanyia, wanazitendea ubaya. Kwa hiyo Mungu akaacha, wanasema hivi, neno la Mungu likawa adimu. Soma vizuri Biblia my friend. Neno la Mungu likawa adimu, sio kwa sababu Mungu hataki kuongea na Eli, kwa sababu kuna shida. Unaona? Kwa hiyo Mungu anatamani aongee na wewe direct. Na ndio maana alipoongea na Samuel akamtokea yeye moja kwa moja. Samuel akafikiria anaitwa na mzee Eli, akaenda mara ya kwanza, akaenda mara ya pili, mara ya tatu Eli mtu mzima akajua, huyu kijana anaitwa na Mungu. Akamwambia, sikiliza, ukisikia tena sema niko hapa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naona Mungu atazungumza na wewe kwanza personally. Msingi wa kustawi, msingi wa kufanikiwa uko katika neno la Mungu. And God will speak to you directly. Mungu ataongea na wewe moja kwa moja. Lakini jambo la pili, unaona ahadi za Mungu ni zina, kwa Kiingereza wanasema conditions, yani zina vigezo. Yes. Ahadi za Mungu nyingi kama si zote zina vigezo, na kwa kweli kigezo cha kwanza ili upokee ahadi ya Mungu ni faith, imani. Unaona? Na sasa viko vigezo vingine. Sikiliza Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo, unaona, ukifanya haya ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Unaona, kwa hiyo Mungu ni kama anamwambia Yoshua, kwa kuwa umekubali kulibeba kusudi langu, hakikisha umelishika neno la Mungu. Kitabu hiki cha Torati, neno langu. Sasa analishika kwa namna gani? Moja, kwanza anamwambia hubiri na fundisha neno. Anaposema kisitoke mdomoni mwako, alikuwa na maana ya kwamba ndio uwe mwongozo wa huduma yako, uwe ndio mwongozo wa utumishi wako. Watumishi wa Mungu vijana, na wasii kwa upendo wa Yesu Kristo, msubiri mawazo yenu, msubiri falsafa, msitengeneze maneno mazuri. Siku hizi unajua kuna maneno mazuri mazuri yanatengenezwa, lakini ukiangalia ndani it's just philosophy, ni falsafa. Unaona, ni kama kutengeneza maneno ambayo watu watafurahi, watapenda kuyasikia, badala ya kuhubiri lile ambalo watu wanapaswa kusikia. Msikilize mzee Paul anasemaje katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 2 mstari wa 4 na wa 5. Sikiliza maneno anayosema. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Mstari wa 5, ili imani yenu isiwe katika hekima ya mwanadamu, bali katika nguvu za Mungu. You see, ndicho Paulo anajizungumza yeye, anazungumza msingi wa huduma yake. Anasema kuhubiri kwangu, neno langu na kuhubiri kwangu. Ili neno langu ilikuwa na maana teaching, ukienda kwenye lugha ya asili ya Kigiriki ilikuwa na maana mafundisho yangu na mahubiri yangu. Unaona? Na ndio maana nimesema hubiri na fundisha neno. Unaona? Kwa hiyo neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima. It was not philosophy, haikuwa falsafa. Kuna falsafa nyingi sana siku hizi, na watu wanapenda kusikia falsafa kuliko neno. Yaani maneno yale yaliyoumbwa kitaalamu sana. Maneno yaliyoumbwa kitaalamu sana. Paulo anasema mimi sifanyi hivyo, yani kwa sababu sitaki kutoa maneno yenye kushawishi akili za watu. Sio kwamba hatujui. Ninaweza my friend kuzungumza maneno hayo ya kuumba na kupaka rangi ya kushawishi akili za watu, lakini hayo hayasaidii. Anasema nimekuja kuhubiri kwa dalili za Roho na za nguvu. Kwa nini?
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Anamwandikia Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2, anamwambiaje? Anamwambia lihubiri neno, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Unaona? Kwa hiyo Mungu anamwambia ili ufanikiwe katika utumishi wako na kustawi, lishike neno. Unalishikaje neno? Moja, hubiri na fundisha neno. Unaona? Na ili uhubiri na kufundisha neno, jambo la pili, litafakari neno. Ni kama alikuwa anasema jifunze neno usiku na mchana. A pastor must study. Yaani unatakiwa usome uwe, yani Mungu akusaidie, yani kila saa uwe ni mtambo unaotoa vitu, my friend. Isifike mahali watu Jumapili wanakutabiri utaongea nini. Ni mtu ambaye umelichimbua neno, umemtafuta Bwana, umetafakari neno la Mungu usiku na mchana. Listen to me vijana, unajua message zinakujaje? Jumbe zile zenye nguvu zinakuja kwa kutafakari. Nikimaliza kuhubiri Jumapili, Jumatatu kwa neema ya Bwana huwa ninapumzika. From Jumanne kila ninapotembelea, ninapotembea, ninapofanya jambo, ninawaza Jumapili. Ninapokuwa kitandani ninawaza Jumapili. And then unasikia uvuvio unakuja, neno la Mungu linakuja, ujumbe unakuja, wazo la ujumbe wa Jumapili linakuja. Unaona? Kwa hiyo ukisimama Jumapili unacho chakula cha kuwafaa watu. Unaona? Kwa hiyo lishike neno kwanza kwa kulihubiri na kulifundisha. Na ili uweze kulihubiri na kulifundisha effectively ni lazima ulitafakari hilo neno. Unajua watumishi wa Mungu wengi tunasomaga neno wakati tunaandaa ujumbe. Sasa hii sio sahihi, sio nzuri. Ni lazima tuwe na wakati binafsi sisi wenyewe wa kuruhusu neno liongee na sisi kwanza, hata kabla halijaenda kuongea na watu wengine. Ni lazima tuwe na wakati ambao neno linapata nafasi ya kunibadilisha mimi kwanza, hata kabla ya kwenda kuwabadilisha. Yani neno kabla halijaenda kuwabariki watu wengine, liwe nimenibariki mimi kwanza. Ndicho anachosema litafakari usiku na mchana. Jambo la tatu, litendee kazi. Unajua sisi walimu na wahubiri wa neno la Mungu tuna kazi kubwa sana. Tuna wajibu, yani tumebeba wajibu mkubwa. Laiti kama tungelijua, tungetembea kwa kunyenyekea na kwa hofu mbele za Mungu sana na kutaka msaada kila itwapo leo. Kwa nini? Kwa sababu utumishi tofauti kabisa na uongozi wa serikalini au kazi nyingine hizi za secular. Wakati mimi nasoma sekondari, mwalimu wangu, mwalimu wa physics alikuwa, yani unajua mimi nakwambia mimi O level mimi physics nimepata A na ninampa credit huyo mwalimu kwa sababu alikuwa akikufundisha usipoelewa, mimi nakwambia utaelewa tena. Yeah, that man was good. Alikuwa mzuri sana kwa physics. Na alikuwa na masomo, alikuwa anafundisha physics na math. He's so good. Lakini huyu jamaa ungekutana naye nje ya shule, levi, ndoa yake imesambaratika. Yani ni mtu yani hovyo. Lakini sisi hatukujali sana hayo maisha yake nje ya shule. We didn't care. Tulichokuwa tunajali darasani anatupa nini? Material. Akatusaidia tukapata hizo viwango vya juu vya ufaulu. Unaona? Hatukujali sana maisha. Kwa hiyo maisha ya mtu na lile anafanya kazini havina mahusiano. Serious. Lakini utumishi tunadaiwa kuishi yale tunayoyahubiri na kuyafundisha. Ndio maana nikasema tunahitaji neema kubwa ya Mungu. Tunahitaji msaada mkubwa wa Mungu. Mungu atusaidie. Unaona? Tusifike mahali pa kuwaambia watu sikilizeni ninayo yaongea, msiangalie ninayoyafanya. No, hatupaswi kufanya hivyo. No. Paul mahali fulani anasema waheshimuni viongozi, lakini mkifuata hata miisho yao, mkiangalia na mwisho wao. Kwa hiyo sisi maisha yetu na maneno yetu yanatakiwa yaende sambamba, unaona, yawe sawa sawa.
Sikiza Yakobo anasemaje kwenye sura ya 3 mstari wa kwanza. Yakobo 3, waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza. Ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Oh, kwa maana ya kwamba ukisema sana Mungu atakudai sana. Kadri unavyofundisha Mungu anakudai. Kadri unavyofundisha Mungu ananidai. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Unaona? Kwa hiyo unaona Mungu anamwambia hivi, ili ufanikiwe na kustawi. Listen to me. Ili ufanikiwe na kustawi, lishike neno. Namna gani? Moja, lihubiri neno, usihubiri mawazo yako. Yani Mungu ametupa kusudi, hatupasi kwenda nje ya kusudi hilo. Unaona? Hubiri neno, usihubiri mawazo yako na akili yako. Unaona? Mbili, litafakari usiku na mchana, kwa maana jifunze neno, ulielewe. Lakini jambo la tatu anamwambia litendee kazi. Hebu naomba ninapomaliza niruhusu ni break huu mstari wa, ni uvunje huu mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 8. Angalia hapo kwenye screen yako inasemaje? Inasema kitabu hiki cha Torati. Yani ili ufanikiwe na kustawi, kitabu hiki cha Torati, moja, kisiondoke kinywani mwako. Preach the word. Ninazungumza na kijana mmoja, hubiri neno my friend. Subiri mawazo yako. Maneno ya kuumba huwa yanaisha, na ndio maana baadaye unakutaka kuna vituko huko mbele, kwa sababu umeumba umba maneno, umeumba umeumba umeumba, baadaye yanafanya nini? Yanakwisha. Hizi sarakasi zinaishaga hizi. Utazungumza hizi siku za kuondoka na kushushwa na kufanywa nini, kesho unaendelea mpaka baadaye unajikuta umeingia kwenye kituko. Lakini neno la Mungu my friend halipitwi na wakati. The Bible, the word of God never obsolete. Halipitwi na wakati. Walilihubiri kina Paulo, utalihubiri na wewe, tutaondoka, tutaliacha, na kizazi kingine watalihubiri the same word of God. Kwa hiyo usichoke kulihubiri neno ili ufanikiwe na kustawi katika utumishi wako. Mbili, yatafakari maneno yake mchana na usiku. Yatafakari, meditate the word of God. Yafikirie, yasome kabla neno la Mungu alijaenda kumbariki mtu mwingine, likubariki wewe. Ninapowafundisha vijana homiletics, somo la kuandaa na kuwasilisha ujumbe, ninasema ujumbe kama haujakubariki wewe kwanza, hautabariki mtu mwingine. Ndio maana ninapoandaa masomo hayo ninarudia tena na tena, halafu ninaona ni kana kwamba yanaongea na mimi. Ndipo ambapo nasema maybe inawezekana hili somo litakwenda kumbariki mtu fulani. Yaani kwangu mimi tayari limenibariki. Haya, yani unajua neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo wewe unajifunza na mimi linanifundisha at the same time. Yatafakari maneno yake mchana na usiku. Kama unataka kustawi, kufanikiwa na kustawi, hubiri neno. Mbili, soma neno. Unaona? Tatu, upate kuangalia kutenda sawa sawa. Unaona neno sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Yesu kwenye Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7 alifundisha mambo mazito sana ambayo tunaita hotuba mlimani. Unaona? The Beatitudes. Alifundisha mambo mazito sana ambayo hatuna muda wa kuyanania. Lakini mwisho kabisa anatoa mfano wa wajenzi wawili. Mjenzi mwenye busara ambaye alijenga kwenye mwamba na mjenzi mpumbavu ambaye alijenga juu ya mchanga. Mvua ikaja ikaamua. Ungeziona nyumba zile zote zimesimama, usingeweza kuona tofauti. Lakini tofauti ilikuwa ni nini? Msingi. Unaona? Mvua ilipokuja, ile nyumba ambayo ilikuwa kwenye mwamba ikasimama, lakini nyumba kwenye mchanga ikaanguka na kishindo chake kikawa kikubwa sana. Nikawa najiuliza, kwa nini huyu jamaa alijenga kwenye mchanga? Alijenga kwenye mchanga kwa sababu moja, alifikiri ya kwamba yeye ana akili sana. Alifikiri anaepusha, ana save gharama. Hakutaka kufanya kazi kubwa. Kujenga kwenye mwamba ni gharama, ni kazi kubwa. Kulisimamia neno sio, kulihubiri ni rahisi, kulitenda neno my friend, Mungu atusaidie sana. You see? Kwa hiyo unaona anasema sawa sawa. Na alipokuwa anasema mfano ule alikuwa anasema yani mtu ambaye analisikia neno na akalitenda, huyu anajenga kwenye mwamba. Lakini anayelisikia asilitende anajenga kwenye mchanga. What if sisi tunayelihubiri ni zaidi sana? Mtu anayelihubiri na kulitenda amelijenga kwenye mwamba, na mwamba huo ni Yesu mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tuna nyimbo zamani, nimejificha chini ya mwamba. Nimejificha chini ya mwamba. Mwamba, mwamba, mwamba ni Yesu. You see? Kwa hiyo ukilihubiri na kulitendea kazi, unaona, unafanikiwa, unafanikisha njia zako. Sikiliza sehemu ya pili ile. Anasema upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo, angalia, ndipo utakapoifanikisha. Angalia hapo, ndipo utakapoifanikisha. Hasemi ndipo nitakapokufanikisha. Ndipo utakapoifanikisha. Tunalo jukumu. Mungu hasemi ya kwamba ndipo nitakufanikisha. Anasema ndipo utakapoifanikisha njia yako. Maana yake ni nini? Siri ya mafanikio tunayo mikononi mwetu. Mungu ameweka principles tayari, ameweka kanuni. Anasema ukifanya 1 2 3 itakuwa 1 2 3. Na ahadi nyingi, my friend, zinatupa wajibu. Watumishi wa Mungu vijana, I'm telling you, ili uweze kufanikiwa na kustawi, inatakiwa ufanye kazi kweli kweli. Kama mtu anakwambia uchungaji ni kitu rahisi, ya kwamba utakaa tu halafu vitu vitatokea, anakudanganya my friend. Utafanya kazi kubwa sana, utaomba, utamtafuta Mungu, utafudia, utahubiri, wakati mwingine utarudi usiku wa manane. Unaona? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sometimes unaniona asubuhi Jumatano ninatoka kwenye Bible study kanisani, usiku ninakwenda kurekodi kwenye TV, unaona, inarudi usiku saa 5, saa 6. Ndipo utakapoifanikisha. Mungu asemi ndipo nitakapokufanikisha. Utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Sio nitakapokustawisha. Sasa tatizo, kuna baadhi yetu tunatamani kustawi kabla hatujafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh my goodness. Yaani tunataka kustawi kabla hatujafanikiwa. Ni lazima ufanikiwe kwanza ndipo ustawi katika hayo mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huwezi kufanya hivyo bila kuwajibika. Na ndio maana unaona Mungu anatupa mpira kwetu. Anasema mimi ninakwambia siri ya kufanikiwa na kustawi. Shika neno, lihubiri neno, tafakari neno usiku na mchana, jifunze neno. Pengine wale ambao mmeitwa full time, pengine itakubidi uende chuo cha Biblia ukachimbe zaidi kama unaamini juu ya, kwa sababu mimi nahubiri watu wako ambao wanaamini ukishaokoka Roho Mtakatifu anatosha. Jina la Bwana libarikiwe. Basi muombe huyo Roho akusaidie sana. Lakini sisi wengine tuliamini vyuo, tumeenda vyuoni, unaona, huko tukafundishwa na walimu, tukafundishwa mambo mengi sana, lakini pia tulifundishwa nidhamu, pia tulifundishwa kuwasikiliza watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo it's good. Mimi nakushauri kama unapata nafasi ya kwenda kwenye chuo, basi nenda kwenye chuo ili neno kulitafakari liwe kubwa zaidi, iwe zaidi ya kusoma tu Bible yako wewe mwenyewe, lakini pia kusikiliza wanatheolojia wengine wanasemaje. Kuna majitu my friend amechimbua. Mimi nilikutana na profesa mmoja ambaye amesomea namna ya kuwafikia Waislamu mpaka amekaa Saudia 20 years, anajua Kiarabu, anajua Kigiriki, anajua my friend, kuna watu wamejitoa kwa ajili. Sasa ukikutana na majitu kama hayo, yanakusaidia kukuongezea knowledge. Wito ni wako kati ya wewe na Mungu, lakini Mungu akikuita anataka ujiandae, ndipo utakapoifanikisha. You have that responsibility. Unalo jibu wa jukumu wa kufanikisha na kustawi. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vingine vya Joy Gospel TV. Tunayo changamoto ya kifaa chetu kimepata shida cha satellite, ndio maana nyakati za mchana unaonaga wakati fulani TV ina scratch na kwama, ni kutokana na hicho chombo. Kwa hiyo Mungu akikugusa kutusupport, jina la Bwana libarikiwe. Otherwise subscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV, na ningependa kusikia kutoka kwako. Kama unabarikiwa basi tungetamani kupata feedback, na tukipata itatusaidia sana. Otherwise Mungu akubariki sana, nikutakie usiku mwema, injili iendelee.